Husnul muashara ni kukaa naye kwa wema, ni kukaa naye vizuri. Hebu tuangalie sisi leo tunavyoishi na wake zetu. Mtu anachokiona kwamba amemtendea wema mkewe ni kumnunulia nguo na kumpa chakula na sehemu ya kukaa, basi amemaliza. Unaweza ukampa vyote hivyo, lakini mtoto wa watu akawa anakonda, hapati raha. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Hii ni haki ya kwanza kwa mume ambayo anatakiwa amfanyie mkewe husnul muashara, kukaa naye vizuri. Na miongoni mwa kukaa vizuri mke na mumewe, yani mume kukaa na mkewe vizuri, miongoni mwa mambo mazuri ambayo yanatakiwa amfanyie mkewe, jambo la kwanza, kalamu tayyib, maneno mazuri. Nimeanza hili neno maneno mazuri kwa sababu gani? Kuna wanawake wengi sana wameniletea malalamiko. Wanawake ndio wanaosema hivi, kalamu tayyib, hatuna maneno mazuri majumbani. Ikiwa huna maneno mazuri nyumbani kwako na mkeo, wewe huishi na mke wako kwa wema. Kuna mwanamke mmoja ananiambia, Baba Kiruwasha, hawa wanaume pia ndio wanaosababisha wanawake kusagana. Nikamuuliza vipi, akanieleza akasema ni kweli, swadakti. Tukae tukijua kwamba sisi wanaume na wake zetu majumbani tunakaa nao, tunawapa vyakula na nini, lakini wanaliwazwa na watu wengine nje. Tunayatambua haya? Watu watashtuka. Wake, kuna baadhi ya wanawake katika majumba hawapati hii haki ya kufanyiwa wema wa maneno mazuri, wanapata maneno mazuri nje. Mume ametoka, anapiga simu kwa kijana kule, anapigwa mistari. Niambie mwanangu, jamaa linaanguka mistari, wewe huna mistari. Kwa wale ambao wanamcha Mungu wataishia kwenye mistari, lakini ambao imani zao dhaifu wanakwenda kwenye mistari na kumaliza mambo kabisa huko, kwa sababu mwanamke kuna mambo hayapati, na mwanamke tataatharu bilkalimati lhilwa, mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Ni nani anyooshe kidole hapa ambaye alitaka kwenda kuoa, alikwenda kuposa akienda na maneno mabaya? Anyoshe kidole hapa. Alafu mke akampata hivyo hivyo, alikwenda na maneno mabaya. Mke unataka kumuoa, umempenda, ukaingia na maneno mabaya. Nani anyoshe kidole? Wanawake wanataka maneno mazuri. Wanawake wanataka maneno mazuri. Ukijifanya mimi wewe mbabe, mimi ndio mume, arrijalu qawwamuna ala nisa, basi ujue kuna njemba huko pembeni, watu tu wa kuendesha mikokoteni tu, vijana tu mtaani, anapigwa maneno mazuri mkeo nyumbani. Mwanamke anataka maneno mazuri. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Hizi haki ambazo tumezizungumza hapa, ambazo zinatakiwa zifanywe na mke na mume, ni watu gani ambao wana sifa ya kuzitekeleza haki hizi? Sio kila mtu anaweza kuzitekeleza hizi haki. Tumeelekezwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu gani ambao wanaweza kutekeleza hizi haki? Tukianza na mwanamke, fadfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwanamke mwenye dini. Usipompata unkula huu na hasara juu. Huyu ndo anaweza kutekeleza haki zako. Na kwa mwanamume, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kwenu kuposa, anataka kuoa, mwanamume ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni, mpeni mke, kwamba ana dini. Hawa ndio wanaweza kutekeleza hizi hukuku za ujia. Kinyume cha hapo ni uongo. Na ndiyo maana Mtume akasema tuoe mwanamke mwenye dini na mwanamke naye aolewe na mwanamume mwenye dini, waweze kuzitekeleza hizi haki, maisha yao yaende vizuri. Sehemu ambayo kuna dhulma, kuna amani?
Nauliza waheshimiwa, sehemu ambayo ina dhulma itakuwa na amani? Mungu ataweka amani pale penye dhulma? Sasa kama hujui haki za mkeo, mkeo naye hajui haki zako, patakuwa na amani hapo nyumbani? Itakuwa ni dhulma. Ndoa itadumu? Allah ataweka baraka pale? Kinachotakiwa tufanyeje sasa? Kabla siendelea, kinachotakiwa tufanyeje? Kina baba, kabla sijapiga rungu, kuna rungu linakuja. Kinachotakiwa tufanyeje mashehe? Sio kama hawajui, wamenyamaza, lakini wanajua jibu. Watu waheshimiwa, hawa bwana wasome washinde kujibu swali hili. Wajua sana, lakini kila mmoja anatafakari, je, mimi nimejifunza na najua haya? Aogopa kusema mtu. Msiogope kusema. Alilmu min almahdi ila lahdi, bado nafasi ipo. Kama ulichelewa, basi nafasi bado ipo, elimu ipo, wa mashekhe wapo nini. Usingoje mpaka umefika kwa Mungu umemdhulumu mtoto wa watu. Ndio nikasema mara nyingi nasema ndoa zinakwenda kuwachoma watu, ndoa zinakwenda kwa maana ndoa ni ibada. Ibada Allah ameelekeza kupitia kwa mtume wake, sisi hatutaki. Afadhali ya wanawake wanawekwa wiki mbili, mwezi mmoja, miezi mitatu. Nyi wanaume mwasomea wapi mambo ya ndoa? Na tena ndio wasimamizi wa ndoa, wasomea wapi? Kwa hiyo tukisema hivi sasa talaka hasa wanaozisababisha ni wanaume, tutakuwa tunakosea? Tunakosea? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Allah ni aya hii. Allah anasema, je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Nataka jibu. Haya, wanawake wamepata elimu ya ndoa, wanaume hawakupata elimu ya ndoa, wako sawa sawa? Ambao wako ovyo kina nani? Indama yasiru rijalu rijalan sayasiruna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini wanaume wakiwa ovyo na wanawake nao, haya maneno jamani, ya kweli ya uongo, lazima mtu ukubali ukweli. Unaenda kuoa, sawa, umetafuta koti, ukamwona mtoto wa kike huyo ndo ana vigezo, ana dini, kila kitu, alafu anakuja anaharibika kwako nyumbani, wewe unasema mtoto mshenzi, hana adabu. Aliyemharibu ni nani? Mbona msemi? Aliyemharibu ni nani? Kaharibika kwa. Kama angekuwa ni mshenzi hana adabu kule kwao ungemchukua, lakini umemchukua yani kama karatasi vile nyeupe haina doa, akaja akaharibika kwako. Kwa hiyo alimharibu mtoto wa watu ni nani? Waharibifu ni wanaume, ni wanawake? Kama kuna hoja mtaleta baadaye. Kwa mtindo huu waharibifu ni kana nani? Kwa sababu gani mpaka wawe waharibifu? Wanaingia ndani ya ndoa, hawana elimu ya ndoa. Watoto wa watu kuna mambo wanafundishwa, hata ukiwafanyia wanaume hawaoni mrejesho mzuri. Kwa hiyo wanapanda mbegu kwenye ardhi yenye ukame, itaota. Tujirekebishe jamani, tujirekebishe. Mengine twayasomea, lakini hii ibada ya ndoa hatutakuisomea. Kwa hiyo haki ya kwanza unaotakiwa wewe mwanamume umfanyie mkeo ni kukaa naye vizuri, maneno mazuri, vitendo vizuri. Na miongoni mwa haki ambazo anatakiwa afanyiwe mke na mumewe ni arifqu fil muamala, upole, kuwa mpole kwa huyo mwanamke unapotangamana naye. Kwa sababu gani umfanyie upole? Mwanamke ameumbwa ni mtu ambaye ni ana arriqatu wa nuuma, ni mtu soft. Wewe mwanamke ambaye ni kama bouncer, unampenda yule? Kuna mwanamume anampenda mwanamke kama bouncer, kama mume mwenzio, unampenda wewe? Unataka mtoto laini amelegea, ukimgusa kila unapopeleka anakwenda, mtoto soft, na Mungu ndivyo alivyomuumba. Sasa usofti wake huu hataki dharubu mwana, hataki makelele, hataki ngumi. Kama ulivyokwenda mara ya kwanza na maneno mazuri ambayo yalimtoa nyoka pangoni, uende naye hivyo hivyo.
Tokea mwanzo ulipomchukua mtoto wa kike anataka upole. Sasa hapa nataka watu wazima nipe akili zenu nielewe. Tokea mwanzo kabisa mwana atakiwa umfanyie nini? Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Hataki dharubu, na ukifanya dharubu siku ile ile atakuchukia. Ndio maana tunasema ile siku ya kwanza ya ndoa ile watu wachunge sana. Ile inaitwa ni, nanukuu maneno ya Sheikh wangu Muhammad Bakari Al-Burhani, Allah amrehemu kwaliko. Sheikh wangu ule mkwe wangu asema, jalla yaumu laisa yunsa sha'nuhu aljalibu unsa haza fakhra taba dhikra i'tala ma'na wa hissa. Siku ya ndoa ile ndio siku ile ile utaharibu mambo yako na au utatengeneza mambo, maana utapata mapenzi ya milele au utapata chuki ya milele. Upole. Kwa hiyo mwanamke anataka upole. Arifqu haqqun min huquqi almar'a, upole ni haki katika haki za mwanamke. Usipomfanyia upole ni kwamba unamdhulumu. Sisi ndio tunawafanya wanawake wawe sugu, sisi, kwa sababu hatujui jinsi ya kuishi nao wanawake. Na kwa nini inakuwa hivi? Kila kitu kina sababu. Sababu tumeingia kwenye ndoa bila kuisomea ndoa. Naam, jengine miongoni mwa haki hapa hapa kwenye arifqu tuongezee na kitu ambacho amekizungumza Mtume, kwa sababu yeye ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukitaka kuishi vizuri na mkeo, mwangalie Mtume alivyoishi na wake zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, taratibuni na hizi glasi, taratibuni na hivi vioo. Unapokuwa una kioo au glasi, unakuwa uko makini au unakuwa uko hauko makini unapoishika glasi? Fa mchezo ukianguka tumevunjika hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta tashbih, amewafananisha hawa wanawake kama vile glasi. Kwa hiyo glasi haitaki dharubu jamani, glasi inataka ushike kwa makini taratibu. Rifqan bil qawarir, ndio Mtume anatuelekeza baada ya Allah kutuambia waashiruhunna bil ma'ruf, Mtume naye anatuambia rifqan bil qawarir, yani tukae nao kwa upole, hata kidharubu. Naam. Alafu nyingine, hii haki moja hii, yani kukaa naye vizuri, yani imekusanya mambo mengi sana. Jingine kitu atanazul. Atanazul ni kitu muhimu sana katika ndoa, kushuka chini. Kufanyaje kwa Kiingereza nini sijui vipi, down. Nasemaje hapo? Kuna maneno, kuna nini down. Kuna wasomi hapa Kigamboni, maana wasomi sijui kufanyaje down kwa Kiingereza, kushuka chini. Jamani Waingereza hamna hapa, wanajua Kiingereza? Sheikh Yusuf, kufanyaje kule, sijui vipi down, sijui break down, sijui kufanyaje, sijui nini. Mbona matafuna tafuna jamani? Yaani watu wajua, lakini mtu anaona kama atakosea vile. Ndio hivyo hivyo, sijui kama mwingine anasema sijui calm down, sijui nini. Ndio hivyo. Hii ni kitu muhimu sana. Shuka. Maisha ya ukimwaga mboga mtamwaga ugali, hatutofika katika maisha ya ndoa. Na watu wanaishi hivyo kwa sababu gani? Hawana elimu ya ndoa. Ndio maana watu waishi ikiwa mwai na iwe mwai. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, ukimwaga ugali mimi na mwaga mboga. Hatufiki mashehe.